Taarifa yake Elizabeth Atieno. Kwa sasa tunazamia masuala ya siasa ambapo kinara wa Azimio Raila Odinga amekosoa hatua ya Rais William Ruto kuwatafutia Wakenya nafasi za ajira ughaibuni badala ya kubuni nafasi hizo humu nchini Kenya. Raila aliyetoa hotuba kuhusu maadhimisho ya Kenya miaka 60 tangu Kenya ipate uhuru amesema ni jambo la kusikitisha kuona kwamba vijana wenye ujuzi mkubwa wakienda ng'ambo kutafuta kazi. Na kama Paul Kamau anavyoarifu, Odinga alilalamikia ufisadi na ukabila ambao anasema umezidi nchi na utawala wa Rais William Ruto.
Huku taifa likijiandaa kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wiki ijayo, kinara wa Azimio Raila Odinga amesema nchi ya Kenya imekosa mwelekeo, akimkosoa Rais William Ruto kwa ziara zake za hivi karibuni katika nchi za Ulaya na Uarabuni kutafutia Wakenya nafasi za ajira badala ya kubuni nafasi hizo humu nchini.
Young people with the new skills and knowledge that we need are being exported because the government cannot create jobs, and the government sees it as an achievement. It is the responsibility of our government to create jobs in the country, not to look for jobs outside. When you have a whole president going running out there that is looking for jobs for people here, something is terribly wrong.
Odinga alizungumza katika chuo kikuu cha Catholic University hapa jijini Nairobi alipotoa hotuba ya safari ya Kenya ya miaka 60, akitaja kuondoka kwa idadi kubwa ya Wakenya kutafuta ajira ughaibuni kama jambo la kuhuzunisha licha ya serikali kuzidisha matumizi yake ya pesa na madeni kuongezeka.
Today, our people are scrambling to leave the country. A recent study by Pew Research showed that up to 54% of Kenyans would wish to relocate from the country. Our children are struggling to get farm jobs in Israel, to be house helps in Saudi Arabia, and security personnel in Qatar.
Odinga sasa akitaka Marekani na nchi za Ulaya kukemea ufisadi, ukabila na hujuma za kidemokrasia ambazo wamesema zimekita mizizi chini ya utawala wa Rais Ruto.
Corruption is killing our future. Tribalism is stealing our potential. Under the current regime, these two vices are officially sanctioned. The country is divided between people with shares and those with no shares. Shame on them.
Huku taifa likijiandaa kuadhimisha miaka 60 tangu kupata uhuru, maadhimisho haya si kujivunia tu historia, bali ni mwito kwa Wakenya kuwa ni wakati wa mabadiliko. Apple Kamau, TV47, Nairobi.